Na ripoti hapa katika nyumba ya matamko kwenye kanisa la Ngurumo ya Upako ambalo kiongozi wake mkuu ni Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, ambapo Disemba 12, 2023 ziliripotiwa taarifa za kufariki kwa mtoto wake wa kwanza ambaye anafahamika kwa jina la Nick Davie. Ayo TV pamoja na millardayo.com imefika hapa kanisani kwa ajili ya kuzungumza na viongozi wa kanisa hili, pia waweze kutupa ratiba nzima ya mazishi ya Nick Davie maarufu kwa jina la Nisher, ambaye amekuwa ni mtayarishaji wa muziki wa Bongo Flava, kwa maana ya kwamba producer kwa kipindi cha muda mrefu. Sasa tunaye balozi wa Nabii Mkuu Mtume Sekela Ntondolo ambaye atatueleza ratiba nzima ya mazishi itakavyokuwa. Poleni sana na msiba.
Asante, tunaendelea kupoa. Mungu anaendelea kutufariji. Yeah.
Kinachoendelea ni nini hapa?
Kama unavyoona tunaendelea tu, maombolezo yanaendelea. Kama ulivyoangalia watu ni wengi ambao wanakuja kuendelea kumpa pole baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie na mama yetu Mama Anna Davie pamoja na familia yao, lakini kutupa pia pole sisi wanangurumo ambao kwa kweli huu msiba kwetu, kama nilivyosema na naendelea kusema, ni msiba mkubwa sana kwetu. Yaani mno mno mno. Imetugusa, imetuumiza, lakini tunamshukuru sana Mungu. Kama sio Mungu sijui ingekuwaje. Yeah.
Okay, ratiba ya maziko ikoje?
Ratiba ya maziko iko hivi. Atazikwa ndugu yetu Nick Davie atazikwa siku ya Jumamosi tarehe 16, na mwili utafika hapa kwenye kanisa la Ngurumo ya Upako muda wa saa 4 asubuhi. Mwili utakapofika hapa moja kwa moja watu wataendelea kutoa heshima za mwisho. Watakapomaliza kwa muda ule mpaka kufika saa 6, basi ratiba ya ibada itaanza. Kwa hiyo ibada ya maziko ya Nick Davie itafanyika hapa kwenye nyumba ya matamko, kanisa la Ngurumo ya Upako lililopo Kisongo hapa Arusha. Baada ya ibada na rambirambi na salamu zile za pole, basi mwili utatolewa hapa kuelekea nyumbani kwa baba yake ambaye ni Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie kwa ajili ya kumlaza kwenye nyumba yake ya milele. Kwa hiyo kule ndio atazikwa, na baada ya hapo tutakuwa tumemaliza. Tunamshukuru Mungu, tumeendelea kupokea salamu nyingi sana za pole, lakini pia watu wengi sana wamethibitisha kuwepo siku hiyo ya mazishi Jumamosi. Watumishi wa Mungu wengi sana wamethibitisha kuwepo kutoka maeneo mbalimbali, Dar es Salaam na mikoa mingine maeneo mbalimbali, lakini pia wako wasanii mbalimbali ambao wamethibitisha kuwepo, na watu wengi tu, waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali pia wamethibitisha kuwepo, lakini pia kuna watu kutoka katika serikali na vyama vya kisiasa ambao wamethibitisha pia kuwepo. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote, hatuna kusema huyu ni huyu au huyu ni vipi. Yeyote anayetukimbilia wakati huu muhimu sana. Asanteni kwa kuendelea kushirikiana pamoja nasi katika kipindi hiki ambacho kwa kweli kwetu sisi ni kigumu, lakini tunapoona watu wanaendelea kutufuata na kutukimbilia na kutupa pole na kumpa hasa baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie pamoja na mama yetu pole, tunasikia faraja sana. Mungu awabariki.